Karibu kwa mara nyingine tena katika vipindi vyetu hivi vya afya na maisha. Leo katika afya na maisha tunaangazia zaidi kuhusu faida za ugali wa dona. Kuna baadhi ya watu wamekuwa wakitumia ugali wa dona bila kujua faida ambazo wanaweza kuzipata katika ugali huo. Lakini pia kuna baadhi ya watu ugali huo wa dona wamekuwa hawautumii kabisa. Kama hautumii ugali wa dona, elewa kwamba kuna faida nyingi sana ambazo unazikosa. Mara nyingi baadhi ya watu huwahimiza watu wengine kutumia ugali wa mahindi au nafaka zingine ambazo hazikuweza kukobolewa bila ya kubainisha hasara ya unga wa aina hiyo. Watu wengi hawako tayari kutumia unga usioweza kukobolewa maarufu kama dona. Kuwalazimisha watu wa aina hiyo kutumia unga usioweza kukobolewa ni sawa na kuwawekea watu hao katika hatari ya kuwa na lishe duni. Unga wa mahindi pamoja na unga wa ulezi, uwele, mtama na kadhalika ni chanzo kikubwa kwa watu wengi barani Afrika cha virutubisho kama vile wanga, protini, madini, vitamins. Hata hivyo, namna ya usagaji na matumizi ya unga wa mahindi, nafaka hizo zinaweza kuukosesha mwili faida ya virutubisho vilivyomo katika nafaka hiyo. Mahindi yaliyoweza kukobolewa, yaani sembe ama nafaka zingine zilizoweza kukobolewa kama vile mtama, ulezi na kadhalika, hupoteza sehemu fulani ya nafaka hizo ama virutubisho hivyo. Kama mahindi ama mtama pamoja na ulezi utasagwa bila kuweza kukobolewa, unga wake huitwa unga wa dona, ambapo unga ulioweza kukobolewa huitwa unga wa sembe. Kwa upande wa mpunga, kama utaondoa ganda lake gumu la nje na bila kuling'arisha, mchele huo huitwa mchele wenye rangi ya brown. Na kama mchele huo utakobolewa na kung'arishwa zaidi na kuwa mweupe sana, mchele huo huitwa ni mchele wa supa. Mchele unaofaa kuliwa na mchele mzuri kabisa kiafya ni mchele ulio na rangi ya brown. Japokuwa wengi hupendelea mchele wenye rangi nyeupe na uliong'aa sana, ambao kwa jina maarufu huitwa supa. Unga wa dona ni unga usioweza kukobolewa. Unga huu husagwa kutokana na nafaka jinsi ilivyo. Nafaka hiyo husafishwa tu na kuondoa uchafu wote na kisha usagwa. Hapa nitakupatia baadhi ya faida za unga huo wa dona. Japo faida hizo zipo nyingi sana, lakini mimi hapa nitakupatia faida chache ili uweze kuelewa ni jinsi gani unga wa dona ulivyo na faida. Watu wengi hupenda unga wa dona kutokana na faida ambazo zinapatikana, ikiwemo kwanza, huwa na ladha nzuri pamoja na rangi nzuri na huvutia sana, na muonekano wake huonekana kuwa ni muonekano mzuri ambao unaweza kumshawishi mlaji. Madini ya chuma pamoja na zinki yaliyomo kwa wingi katika nafaka mbalimbali yanaweza kutumika kwa kiwango kikubwa mwilini na ambavyo anastahili aweze kuvipata mwilini. Hii ni kwa sababu ukikoboa nafaka kama vile mahindi unapunguza kiasi kikubwa cha vitamini ambayo ungeweza kuipata pamoja na madini ambayo ungeweza kuyapata. Tumeona kuwa ukikoboa nafaka kama vile mahindi unapoteza baadhi ya virutubisho kama vitamini, madini na nyuzinyuzi. Hivyo unashauriwa kwa mtu anayekula chakula kilichopikwa kutokana na unga ulioweza kukobolewa ale na matunda na mboga za majani kwa wingi ambazo zinaweza kutosheleza mwili wake. Lakini pili, katika unga ule wa dona, unga wa dona unapochukua ukienda kuusaga, yani nafaka zile za dona ukienda kuzisaga unapata unga mwingi zaidi. Unga ule huweza kuongezeka, tofauti na unga wa sembe. Unga wa sembe hauwezi kuongezeka, lakini unga wa dona huweza kuongezeka. Hivyo ifahamike kuwa kukoboa kunapoteza kiasi fulani hivi cha unga. Tatu, unga usioweza kukobolewa una kiasi kikubwa cha mafuta, protini, madini, vitamini na nyuzinyuzi, yani fibers. Hivyo inashauriwa zaidi mtu aweze kutumia unga utokanao na nafaka ambazo hazikuweza kukobolewa ili mlaji aweze kupata virutubisho anavyostahili kuvipata katika afya yake au katika mwili. Kama watu watajenga tabia ya kula mahindi ya kuchoma, kuchemsha na kupika pamoja na Upikaji ama ulaji wa makande watapata faida kubwa, ikiwemo kupata haja kubwa katika mtiririko unaofaa. 4. Kuandaa unga usioweza kukobolewa ni kazi rahisi katika ngazi ya familia. 5. Mara nyingi unga usioweza kukobolewa bei yake ni nafuu kuliko unga ulioweza kukobolewa. Unga ulioweza kukobolewa, yani unga wa sembe, unga huu huwa una bei kubwa kuliko unga ambao haukuweza kukobolewa, yani unga wa dona. Unga ulioweza kukobolewa unapendwa na ugali wake huonekana kuwa ni mweupe sana, na wengi huvutiwa kutokana na rangi hiyo ya chakula hicho kwa sababu inakuwa ni cheupe zaidi. Ili uweze kuziba ama kupata virutubisho vingi, mlaji wa unga huo au mlaji anayekula chakula kitokanacho na unga uliokobolewa, yani unga wa sembe, inatakiwa aongeze ulaji wa matunda kwa wingi, mboga za majani pamoja na maji. Lakini pia inashauriwa kwamba kwa mtu yeyote aweze kutumia mboga mboga bila kusahau matunda kwa wingi na maji kwa wingi, ili kuweza kuufanya mwili wake kuwa na afya iliyo bora. Kumbuka kusaga kiasi kidogo cha unga wa dona au kununua kiasi kidogo cha dona ili unga wako usiweze kuharibika kutokana kuwa utakaa sana bila ya kupikwa. Kwa upande wa mchele, watu wanashauriwa waweze kuosha mchele kwa kiasi kidogo. Ule mchele unatakiwa ubaki na rangi ya brown ili uweze kupata vitamini na madini ambayo yanatokana au yanayoweza kupatikana katika mchele. Usiweze kuosha mchele ukawa ni mweupe sana, maana kwamba mchele ukiwa ni mweupe sana hautapata chochote, baada yake utapata ni makapi yanayoweza kutokana na mchele huo mweupe. Ni vyema chakula hicho kiweze kuandaliwa katika mazingira safi na salama, ili kwa ajili ya mlaji atakayeweza kutumia aweze kupata vitu vinavyostahili kuvipata kutokana na chakula hicho ama kutoka katika chakula hicho. Jina langu ni Nicasius Mwanga. Lakini kama ndio unaungana nasi kwa mara ya kwanza, kisha una subscribe ili kila taarifa zetu uweze kuzipata kirahisi zaidi. Lakini pia kama utakuwa umelipenda somo hili, unaweza ukashare kwa wengine pia na waweze kuona na kuweza kujua umuhimu na faida za utumiaji wa ugali wa dona.